Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mtazamaji ambaye unanisikiliza tena siku nyingine ya leo Mungu ametupa. Twende mbele za Mungu tunapoanza kipindi chetu hiki tena. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa majira na nyakati ambazo pia unatupa kuishi duniani. Tunakushukuru pia e Bwana kwa sababu unatupa afya, unatupa uzima. E Mungu uliye hai, wema na fadhili viko mikononi mwako. Sisi ni wenye dhambi, hatustahili, lakini Bwana unatustahilisha. E Mungu, asante tena kwa siku nyingine ambayo umetupa ili tuweze kula na kunywa mezani pako. Nami mtumishi wako e Bwana ninakushukuru na kuomba unitumie jinsi unavyopenda katika jina la Yesu, amen. Asante, naomba nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha leo ambacho ni mfululizo wa vipindi ambavyo tunaendelea kuvipata na Roho Mtakatifu anaendelea kutupa. Leo tuna kipindi chenye somo linaloitwa TOBA, UNGAMO, REHEMA, MSAMAHA. TOBA, UNGAMO, REHEMA, MSAMAHA. Ni mambo manne ambayo yana upana wake, lakini nimeona niyaweke pamoja, alafu tutaenda tukijifunza jambo moja moja kutokana na namna ambavyo tumeanza somo letu la dhambi. Tumejifunza habari ya dhambi, tukajifunza mambo mengi kuhusu dhambi na wigo wa dhambi, upana wa dhambi, lengo ikiwa ni kuweza kuona kama Kristo, kama mtoto wa Mungu unaishi namna gani mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mwenye dhambi katika kufikiri kwako, katika kuwaza kwako, katika kuenenda kwako. Na tulijifunza kwamba hata unapofika hatua unatakiwa ufanye jambo zuri alafu hujalifanya, wewe unafanya dhambi. Kwa hiyo ni maisha ambayo yako kwa namna hiyo. Ukisoma kitabu cha Methali 24 kinasema, 24 mstari wa 9 kinasema, fikra za mpumbavu ni dhambi. Fikra za mpumbavu ni dhambi. Kwa hiyo hata mawazo tu ya kwako ukifikiri kwa namna fulani, Biblia inasema fikra za mpumbavu, ukiwazawaza ovyo ovyo, ukiwazawaza maanake kipumbavu, Biblia inasema wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo unakuta kuna dhambi ziko ndani ya fikra ya mtu. Hatuwezi tukaziona kwa nje kwa sababu ziko ndani ya fikra yako, lakini Biblia inasema ni dhambi. Kwa somo hili la leo linatuambia habari ya TOBA, UNGAMO, REHEMA na MSAMAHA. Haya ni mambo ambayo Mkristo yeyote yule ambaye anajitambua hayatakiwi kuisha katika maisha yake. Labda nianze kwa kusema TOBA ni jambo ambalo mwanadamu analifanya kwa Mungu, akiomba msamaha kwa Mungu. Lakini UNGAMO pia ni jambo ambalo mwanadamu analifanya kwa Mungu, akiomba rehema mbele za Mungu. Lakini msamaha ni jambo ambalo mwanadamu anatakiwa alifanye kwa mwanadamu mwenzake, lakini pia alifanye kwa Mungu. Lakini pia Mungu analifanya kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kumwomba msamaha ndugu yake wa karibu au kumsamehe ndugu yake wa karibu, rafiki yake wa karibu. Lakini pia mwanadamu anaweza akaomba msamaha kwa Mungu, Mungu akamsamehe. Lakini vivyo hivyo Mungu anaachilia msamaha. Lakini habari ya rehema, rehema ni kitu ambacho Mungu anakifanya yeye kama yeye. Hakuna mwanadamu anaweza akamrehemu mtu. Anayeweza kumrehemu mwanadamu ni Mungu. Mungu ndiye anayeweza kuachilia rehema, anaweza kuachilia rehema kwa mwanadamu. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo mawili, habari ya UNGAMO na REHEMA. Nini maana ya kuungama na nini maana ya rehema? Tujifunze, alafu Mungu akitupa neema kipindi kingine tutajifunza habari ya uhusiano wa TOBA na MSAMAHA. Ndugu yangu unayenisikiliza, habari ya kuungama ni ile hali ya kukiri kwa maneno. Kukiri kwa maneno, na hasa kukiri makosa kwa maneno. Unapokiri makosa yako kwa maneno kwamba nimefanya hili na pengine kuyataja kwamba nina shida hii na hii na hii na hii kwa Mungu, maana yake ili Mungu aweze kuona kwamba umejitambua. Kwa kuungama ni kiwango cha mtu kujitambua mbele za Mungu. Wakati mwingine wako mazingira ambayo watu wanasema wanaenda kuungama kwa mwanadamu, lakini tunaamini anayeweza kuachilia rehema ni Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuungama mbele za Mungu. Na tunapoungama maana yake tunayataja yale maovu tulio nayo, tukimaanisha kwamba Mungu, mimi ni mzinzi, Mungu, mimi ni mwongo, mimi ni mchonganishi, mimi ni mlevi. Ukiweka mambo udhaifu ulio nao mbele za Mungu, alafu unamuomba Mungu aachilie rehema. Kitabu kile cha Methali 28, Methali 28 ule mstari wa 13 kinasema jambo hapa, habari ya kuweka dhambi wazi, habari ya kuweka dhambi wazi. Ule mstari wa 13 Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kuna uhusiano uliopo kati ya kuungama na kupata rehema. Pale Biblia imeweka habari ya kuacha, lakini kuacha kunaenda pia kwenye engo ya toba. Lakini habari ya rehema ni kuweka mambo yako wazi mbele za Mungu. Mimi ni mwenye dhambi, nafanya dhambi, niko hivi, na Mungu anakuangalia ndani, anaona kabisa umeweka uhalisia wa maisha yako mbele zake wazi. Alafu Mungu anaachilia rehema. Kwa kuungama ni kukiri kwa kinywa makosa au dhambi ukiomba rehema. Ni kuonyesha kutoka moyoni kwamba umekosa mbele za Mungu. Ile hali ya kuonyesha kutoka ndani ya moyo wako kwamba nimekosa. Naomba niseme hiki kitu kimoja wapendwa. Habari ya kuomba msamaha mbele za Mungu ni jambo la mtu na Mungu. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukafundishwa ukaambiwa njoo mbele tukuongoze sala ya toba. Lakini unaweza ukajikuta ile sala ya toba wewe ndani yako haujajiandaa, haujajipanga, haujawa tayari kusema, haujawa tayari kukiri kwamba kweli ni mwenye dhambi. Ni kweli umefundishwa, lakini bado haujawa tayari kukiri kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo unakuta unafuatisha maneno ya labda ya mtumishi anayekufundisha, lakini uhalisia ni kwamba ndani yako bado hujaamua, ndani yako bado hakuna ile maamuzi ya ndani, ile nia ya ndani haijaamua kwamba nataka kweli niache hii tabia niliyo nayo ambayo haimpendezi Mungu. Kwa hiyo utakuta watu wanatuna kweli, wakati mwingine watu wanaitwa mbele, wanaongozwa sala ya toba, lakini unakuta kwa sababu hajaamua kubadilika kutoka ndani, bado maisha yake kutoka pale ni yale yale. Hebu tuone kitabu cha Zaburi 32 hapa. Zaburi ile 32 mstari ule wa 5. Zaburi 32 mstari wa 5. Tuone Biblia inatuambia nini hapa habari ya kukiri. Mstari wa 5, 32 mstari wa 5. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana. Nalikujulisha dhambi zangu. Maana yake katika vitu ambavyo tunatakiwa tufanye baada ya kujua kwamba sisi ni wenye dhambi, unapoingia eneo la maombi la kuomba rehema mbele za Mungu, nikushauri ndugu yangu, rafiki yangu, pamoja na unayenisikiliza popote ulipo, hebu tengeneza mazingira kumwambia Mungu, mimi nina dhambi. Zitaje dhambi zako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi nina hasira, mimi ni msingiziaji, mimi ni mgomvi, mimi nina mawazo potofu, ninawazia wengine mambo ya ajabu, mambo mabaya. Ukitafuta rehema mbele za Mungu ili Mungu aachilie ile rehema ambayo inaweza ikakusaidia ukapata kibali. Kimsingi ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, amenyoka, yuko piwa, hayupo. Biblia inasema wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kinachotusogeza mbele za Mungu ni habari ya kuungama. Unapoungama mbele za Mungu, ukimwambia Mungu, ukimwambia najijua mimi ni mwenye dhambi, na ukatafuta rehema, kinachotokea kwa Mungu anaachilia kibali. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli hujakamilika, lakini Mungu anaachilia kibali mbele yako, anaachilia kibali mbele yako, anakutambulisha kwa namna nyingine. Biblia inasema anakusitiri. Biblia inasema kwa sababu Mungu ana upendo na Mungu ni pendo, na upendo wa Mungu unasitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo Mungu anakusitiri, Mungu anakusitiri, anakufunika blanketi la kimbingu linaloweza kukusitiri. Kwa hiyo hata japokuwa ni mdhaifu, japokuwa hustahili, lakini Mungu anakustahilisha, anakusitiri, anaficha dhambi zako. Hebu tuone ile Ezra 10:1. Kitabu kile cha Ezra 10 pale mstari wa kwanza, Ezra 10:1. Tuone habari ya kuweka mambo yetu wazi. Ezra 10:1. Nasema basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana hao walikuwa wakilia sana. Nasema hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumekosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni na watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Sisi tumekosa, tumeoa watu nje ya Israeli. Analiweka wazi kosa lake kwamba sisi tumekosa. Tumekosa nini? Tumeoa nje ya Israeli, lakini bado liko tumaini. Anaweka wazi dhambi aliyo nayo mbele za Mungu. Anaweka wazi Dhambi aliyo nayo mbele za Mungu. Kwa hiyo nini? Maanake kuungama ni mchakato unaompeleka mtu kwenye TOBA. Unapoungama ni process inayokutoa sasa kwenda kufanya TOBA. Maanake ukishayatambua makosa na kuyataja mbele za Mungu, hata ukienda sasa kutubu ndio rahisi unaweza kuacha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta unaomba msamaha lakini makosa yako huyajui. Unataka Mungu akusamehe, akusamehe nini? Unataka Mungu akutoe kwenye dhambi ipi? Sasa ukishafika kwenye kiwango cha kuungama, cha kuyafahamu makosa yako kwamba tumeoa, tumekosa, tumeoa nje ya Israeli. Ukifahamu hilo kosa, maanake hata ukifika kwenye level ya kutubu una nafasi sasa ya kuacha kwamba kosa langu lilikuwa hili la kuoa nje, kama ambavyo hawa jamaa walimwambia Ezra, tumeoa nje. Kwa kumbe kosa langu ni kuoa nje. Kwa hiyo nafanya TOBA ya kuoa nje ya Israeli, nafanya TOBA ya ulevi, nafanya TOBA ya uzinzi, nafanya TOBA ya ushirikina, nafanya TOBA ya uongo, nafanya TOBA ya ugomvi, nafanya TOBA ya kuwaza mawazo mabaya. Daudi akasema mawazo yangu yapate kibali. Maana yake unaweza ukajikuta unawaza vibaya kila siku, unawaza vibaya, unamwazia mke wako vibaya, unamwazia mume wako vibaya. Ndani mwako kila saa umewaza mawazo mabaya tu. Akitoka unafikiri hivi, akishika simu unajua labda kuna ana message anapokea, akishika simu unajua, mpaka unafika hatua sasa ni ugomvi. Simu inagombanisha watu kwa sababu ya mawazo mabaya. Ndoa zingine zimevunjika kwa sababu ya mawazo tu mabaya. Unawaza vibaya, yaani huna wazo zuri. Wewe kila kitu kile akiongea labda kuna mtu, akifanya hivi labda kuna kitu. Ukiona watu wameongea pembeni labda wananisema, mawazo mabaya. Kwa unajua dhambi yangu nawaza vibaya. Huwa nawaza kila siku vibaya. Kwa hiyo unatubu dhambi ya kuwaza vibaya. Kwa hiyo ni rahisi kuiacha. Kwa tunapoongelea habari ya kuungama, rafiki yangu, ni ile neema ya kutambua udhaifu ulio nao na kuusema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesema unapofanya huo mchakato, unapotaja dhambi zako hizo, unatengeneza mazingira ya kwenda kwenye TOBA. Na hata hivyo kitendo cha kutaja ile dhambi, Mungu unampa nafasi, anaachilia rehema. Na Biblia inasema Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Maana yake kama ni mwingi wa rehema, kuna mahali anaweza akaachilia rehema nyingi kwa mtu. Rehema nyingi kwa mtu. Na unaweza ukashangaa mtu unamuona, huyu mtu mbona wewe ukimwangalia kwa nje unaona hafai. Lakini kumbe kuna mtu ambaye hafai, lakini mbele za Mungu anamwambia Mungu, kwa kweli mimi sistahili. Yaani mimi najua sistahili. Wewe nistahilishe tu Mungu mwenyewe. Alafu unashangaa wewe kwa macho unamuona hafai, lakini kwa sababu Mungu ameachilia rehema kwake. Wakati wewe unapambana naye, kumbe anatembea kwenye uvuli wa rehema za Mungu. Nini? Kwa sababu Mungu ameshawahi kuongea na Mungu akamweleza udhaifu alio nao. Kwa Mungu anamtengeneza mwenyewe peke yake. Na rehema hizi ni tunaita ni nini? Ni divine offer, ni vitu vya kimungu ambavyo Mungu anaviachilia tu, anaviachilia kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukifanya hivyo unatengeneza mazingira ya kuomba rehema za Mungu. Hebu tuone Methali 3:6 pale. Tuone kitabu cha Methali 3:6. Biblia inasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, katika njia zako, katika mapito yako yote, popote unakopita hakikisha unamkiri Mungu. Lakini Yohana wa kwanza 1:9, Yohana wa kwanza 1:9, ile kitabu cha Yohana wa kwanza 1:9, Yohana wa kwanza 1 ule mstari wa 9. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Tukiziungama dhambi zetu, tukizisema dhambi zetu, tukizitaja dhambi zetu, tukijitambua sisi tuna dhambi, tukijielewa sisi ni wenye dhambi. Na unaweza ukaelewa kwamba ukifika kiwango cha kujielewa, huwezi ukamnyoshea mwingine kidole. Ukiona mtu yuko busy kunyoshea wengine vidole, si kwa sababu ana haki sana, hajijui. Kwa sababu ukishajijua kwamba hata wewe hufai, kitakachokufaa, kitakachofuata ni kuombea wengine, kitakachofuata ni kupeleka TOBA kwa ajili ya wengine. Tumeruhusiwa kuomba TOBA kwa ajili ya wengine, tumeruhusiwa, inaruhusiwa kuomba TOBA kwa ajili ya wengine. Yesu alimwambia Petro, ninakuombea imani yako isitindike. Tunaombea pia wengine. Sasa ukiona mtu ni mwepesi kunyosha vidole kwa wengine, wala usipate shida na yeye, huyo mtu hajajielewa. Tafsiri yake ni kwamba hakuwahi kuungama, akakaa mahali akajitafakari, hivi mimi Mimi nikoje? Mimi nina nini? Mimi katika mbingu, mimi nina shida gani? Je, ninaonekana kwa Mungu vipi? Akatambua shida aliyo nayo. Akitambua shida aliyo nayo, hawezi akapata akahangaika kunyosha wengine vidole. Utakuta muda mwingi atakuwa ni muombaji, akiombea na wengine ili wamjue Mungu, na akiombea wengine rehema na neema mbele za Mungu. Yeremia ile 23, nao tuone pale habari ya kuungama. Yeremia kile kitabu cha 20, ule mlango wa 23. Yeremia 23, ule mstari wa 23 na 24 pale. Biblia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana. Kwa hiyo unajifichaje? Unajifichaje? Unawezaje kutokusema mambo yako mbele za Mungu? Mungu anasema mbingu zinaweza kujificha, mbingu hazikujawa na mimi, eh? Asema Bwana. Anauliza mbingu, mimi kila mahali nipo, kila mahali nipo, mbinguni nipo na nchi zimejazwa na mimi. Kwa hiyo huwezi, kwa Mungu anakushangaa unapoomba, lakini hufanyi kufika kwenye viwango vya kuungama, vya kusema makosa ulio nayo ili uweze kupata rehema. Lakini tunapoenda kwenye eneo la rehema, rehema ni huruma za Mungu juu ya mtu au mercy. Mercy. Kwa hapa tunaongelea habari ya vitu viwili, confess, kuungama, yani kukiri, lakini habari ya mercy zinazoweza kuachilia kibali kwa ajili ya maisha ya mtu. Rehema ni huruma za Mungu juu ya mtu, hasa kwa habari ya dhambi. Rehema zimeenda sana sana kuangalia udhaifu wa mwanadamu kwenye eneo la dhambi. Kwa Mungu anaachilia rehema, manake ni watu ambao hatustahili. Na kuna watu wengine hata muda wa kuomba hawana, hata muda wa kufanya matoba hawana, muda wa kuungama hawana, lakini Mungu ana tabia ya kuachilia rehema kwao ambao zinawafanya wapate kibali. Kumbukumbu 4:31. Kumbukumbu 4 ule mstari wa 31 tuone hapa. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza wala hata lisahau agano la baba zako alilowapia. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa anaachilia bako maagano ambayo tayari yalikuwepo, tayari yapo. Kwa Mungu anaachilia rehema zake kwetu. Unajikuta umeamka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa rehema ni ofa ambazo Mungu anaziachilia kwa mtu ili zimpe kibali japo hafai. Kitabu kile cha Kumbukumbu pia 7:9, Kumbukumbu la Torati 7:9, 7:9 pale anatuambia habari ya rehema. Biblia inatuambia kwamba basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Bado anasema ni Mungu wa rehema. Sasa kuna viwango vya rehema vinaweza vikaachiliwa kwa namna tofauti tofauti. Viwango vya mtu na watu wanaompenda Mungu na viwango vya watu ambao hawampendi Mungu. Na unaweza ukashangaa mbona huyu mtu yuko hivi lakini anafanikiwa. Mungu ni Mungu wa rehema na sio mwanadamu kama wewe unavyowaza kwamba ungekuwa ni wewe labda unatoa hukumu kwa mtu ambaye unamuona hafai, ungemuua possibly siku hiyo hiyo, ungemwangamiza siku hiyo. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, bado anashikilia agano kwamba yeye hatamwacha mwanadamu hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ni rehema, hizi ni ofa ambazo Mungu anatupa. Niweke mambo machache hapa kwamba rehema ya Mungu inatujulisha makosa au dhambi tunazofanya mbele za Mungu. Pia rehema inatupa neema ya kujitambua kwamba sisi ni wenye dhambi. Lakini rehema ni tabia ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Hii ni tabia ya Mungu. Tafsiri yake ni nini? Hata sisi ambao ni watoto wa Mungu, tunatakiwa tuishi maisha haya ya kuona tunaishi na wengine kwa mtazamo tukiwatakia mema, tukiwatakia mema, tukiwatakia mema, tukiwaombea mema, tukiwaombea rehema za Mungu ziwafunike, eh? Tukiomba rehema za Mungu ziwafunike. Lakini ni msamaha ambao tunapata bure mbele za Mungu, tunapata bure. Warumi ile 9:16 ni msamaha ambao tunapata bure. Hebu tuone Warumi ile 9 pale 16. Warumi 9:16. Warumi 9:16. Biblia inasema hivi, basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Si kwa sababu ya unavyopambana Wala si kwa sababu ya jinsi unavyotaka, ila ni kwa sababu ya yule Mungu anayerehemu, Mungu arehemuye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, eh? Wala si wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na rehema zake anaziachilia kwetu katika mazingira ya dhambi hayo hayo tuliyo nayo, ili ingalau hata aweze kututumia. Manake Mungu angeamua kutuadhibu, hakuna mtu ambaye angeweza kutumika, hakuna mtu ambaye anafaa kukaa mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu na anatamani tungekuwa watakatifu kama yeye alivyo, lakini akatuangalia akaona hakuna hata mmoja, wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa atatutumiaje na sisi ndio watu waliotuumba kwa mfano wake? Peke yetu si Mungu ametupa rehema hiyo, kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Na Mungu wetu ni kupitia rehema hizi Mungu anaachilia, anatupa connection. Nimesema kwamba hatustahili, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu tunapata kitu tunaita divine connection. Yaani Mungu anatuconnect na fursa za kimbingu, fursa za maisha kwa sababu ya rehema za Mungu ambazo ameziweka kwetu. Hebu tuone kile kitabu cha Danieli 9:9. Kitabu kile cha Danieli 9:9. Tuone jinsi ambavyo Mungu anatupenda, Mungu anatujali. Danieli, kitabu kile cha Danieli 9:9, Danieli 9:9. Tuone namna ambavyo Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu anatuhurumia. Danieli 9:9. Biblia inasema rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu ingawa tumemwasi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu ingawa tumemwasi. Nimesema katika vitu ambavyo Mungu anaweza akaviachilia kwa mwanadamu, mojawapo ni rehema. Mungu anaachilia rehema. Ni msamaha wa dhambi ambao hujawahi kuomba. Ndio tafsiri labda nyepesi ya neno rehema. Ni msamaha wa dhambi ambao hujawahi kuomba, lakini Mungu amekupa. Ni connection ya kimbingu ambayo hujawahi kuitafuta, lakini Mungu amekupa. Ni maisha ambayo hujawahi kuyawaza, lakini Mungu amekupa. Ni chakula ambacho hukuwahi kukifikiri, lakini Mungu amekupa. Ni kazi ambayo hukuwahi kuwaza kwamba utakuwa hivyo ulivyo, lakini Mungu amekupa. Hizo ni rehema za Mungu unatembea nazo. Ni mke ambaye hukuwaza Mungu labda angekupa, lakini amekupa. Ni watoto ambao ulikuwa huwazi labda ungekuwa na watoto wazuri wenye akili kiwango hicho, lakini Mungu amekupa. Lakini ni maisha ambayo unayaishi yenye amani, yenye amani na utulivu, ambayo kimsingi Mungu angeangalia namna unavyofanya dhambi asingekupa hayo maisha. Kupitia rehema za Mungu amekupa. Ni kazi, ni watu. Mungu amekuconnect na watu ambao usingeweza kwa namna ya kipekee, angekutenga mbali, angekuweka mbali hata hao watu usikutane nao, lakini amekukutanisha na watu wazuri, nao wamekupa mawazo ya maisha. Hizo ni rehema za Mungu. Kwa sababu gani? Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu ingawa tumemwasi, bila kuangalia kiwango ambacho tumemwasi, ambapo kama maana yake tumefanya dhambi. Kumbuka tulipojifunza habari ya dhambi, tumemwasi Mungu, tumeenda kinyume na maelekezo, tumefanya dhambi, lakini rehema na msamaha ni kwake japo tumemwasi. Kwa ni yale mambo anayotupa ambayo kimsingi angeangalia kwanza makosa alafu ndipo amue kutupa, hakuna ambaye angepata. Hakuna hata mmoja ambaye angepata. Sasa labda nikupeleke maeneo machache ni watu gani ambao walipata rehema za Mungu tunapoelekea mwisho hapa. Ukiangalia habari ya Danieli kwenye tundu la simba, zile ni rehema za Mungu zilimfunika. Hakuna namna ambavyo unaweza kukaa na simba alafu ukakaa nao ukakaa nao ukakaa nao ukakaa nao. Ile ni rehema za Mungu. Alitaka kuonesha kwamba yeye ni Mungu ndani ya Danieli. Lakini kina Meshaki, kina Abednego, zile ni rehema za Mungu zimewafunika. Kiwango cha kuwekwa ndani ya tanuru la moto alafu wasiungue, rehema za Mungu zimewafunika. Si kwamba hawakuwa na makosa, kwamba walikuwa wako 100% pure. No, kuna viwango vya kimbingu ambavyo Mungu ameona hawa watu ninawafunika, hawa watu ninawafunika. Lakini kuna yule mama aliyetokwa na damu kwa miaka mingi, Mungu akamrehemu. Mungu akamrehemu, akapona kupitia pindo. Zile ni rehema za Mungu ambazo anaziachilia, anaziachilia, anaziachilia kwa wanadamu, bila kujali kwamba umemtafuta kwa namna ipi, bila kujali kwamba umepambana kwa kiwango gani, huwa Mungu anaachilia rehema kwetu. Kitu gani nataka nikiseme hapa tunapoelekea mwisho? Ndugu yangu, nikuombe kama Mkristo, Hebu kutengeneza kubeba zile misheni za ufalme wa Mungu. Mungu amesema nimewatuma, alimwambia Yesu ni anatuma duniani kwenda kuwaokoa wanadamu. Na Yesu naye akasema amekutuma mimi na wewe kwenda kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Mataifa ni watu ambao kimsingi hawajamkiri Mungu, na tunaweza kusema ni watu ambao wana dhambi au ndani mwao hawajaamini katika Kristo Yesu. Hao watu wanatakiwa kupendwa, kwa sababu hata wewe ambaye unafikiri umekamilika bado hujakamilika. Na ili uweze kuwaleta hao watu mbele za Mungu, jenga tabia ya kuwapenda, kuwa karibu nao, waambie habari hizi za tumaini kwa upendo. Biblia inasema japo tumeoa nje ya Israeli, lakini bado liko tumaini. Japo tumekosa na kufanya dhambi, bado liko tumaini. Kwa hiyo ni jukumu letu kuona kwamba hata sisi tunaishi kwa rehema za Mungu. Hata sisi tunaishi kwa rehema za Mungu. Kwa hiyo tutafute na wengine nao wajue habari ya hii siri ya rehema ambazo Mungu anaziachilia kwetu, ili tuweze kulijenga kanisa, ili tuweze kutekeleza vile ambavyo Mungu ametuweka duniani kufanya, ikiwapo ni kuwaleta watu mbele za Mungu. Nikushukuru sana. Kipindi kinachofuata soma habari ya toba na msamaha. Haya mambo manne tuone namna ambavyo yana umuhimu katika maisha ya Mkristo. Na niseme tu kwamba Mkristo unayetubu, Mkristo unayejua kwamba natakiwa niungame dhambi yangu, Mkristo unayetakiwa niachilie msamaha ili Mungu naye anisamehe, ni Mkristo ambaye unajielewa, ni Mkristo ambaye unajitambua. Mkristo unayefikiri kwamba wewe umekamilika, wewe unatosha, huna shida, una shida hapo hapo. Hiyo kusema una shida, wewe huna shida, hiyo pia ni shida. Kusema kwamba wewe huna shida, huna dhambi, hiyo nayo pia ni dhambi. Kwa Mungu akupe neema ya kuwa mnyenyekevu na kutafuta rehema za Mungu kila siku, ili basi siku moja tukiulizwa umefanya nini, useme nami nimeshiriki kuwaleta watoto wako shambani mwa Bwana. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha maneno haya. Endelea kututunza na kutulinda, na neno lako likawe mbegu na likaote na kuzaa katika Utatu Mtakatifu. Nimeomba, amen. Nikuombe uendelee kusubscribe, nikuombe uendelee kushare na watu wengine, lakini kwenye screen yako pale kuna namba ya simu inapita. Hebu ona kwamba unaweza kuwa sehemu ya huduma hii kwa kuchangia namna ambavyo tunaweza kuhubiri na kufundisha pamoja kwa namna ya sadaka yako. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Nikutakia wakati mzuri. Amen.